Tanange huu, lakini Kagera Sugar bila shaka atakuwa anataka kufanya vizuri kabisa wa mchezo. Sasa anawatoa nje. Ule ni Florence Ambonise kutoka Pwani ndio anatoa timu zote ndani kule kuja kuendelea na kabumbu hili, ikiwa ni mchezo wa kwanza kabisa katika michezo ya Kagera Sugar wakiwa wamevaa jezi za kijani kabisa na wenye jezi nyeupe ni wenyeji hao Eagle Stars Sports Club, kimalizia mwisho na DTB. Nasoro Mwinchui ndo atakuwa katikati pale, atasaidiwa na Rashid Zongo kutoka kikosi cha Eagle Stars. Mbele kule atakuwa akiongozwa na Kennedy Faustin Bago na Mustafa Zakaria Yusuf. Wao ndo watakuwa wakiongoza mashambulizi hayo kutafuta chochote kitu. Tutaona hizo juhudi zao. Kagera Sugar kikosi chao, Ramadhan Chalamanda iko langoni leo. Mbele kule tasimama Hassan Mwaterema na Nasoro Kapama ndo atakuwa akiongoza mashambulizi. Katikati pale amefanya vibaya, mnaingiza watu wa kwenda kusaidia. Benedikti Ngitangita kocha mkuu wa kikosi kwa upande wa Kagera Sugar ni yule yule Mecky Maxime ambaye Dar es Salaam sasa pamekuwa nyumbani. Kwa filimbi hiyo ya Nansoro Mwinchui ndo tunakwenda kuanza mchezo wa kwanza kabisa wa raundi ya 4 ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mchezo mmoja ukichezwa leo hii na Tafa Zakaria amewekwa mtu chini pale, Kennedy Faustin Bago yule, kadi ya njano enda akamkwatua akiwa hana mpira. Kadi ya njano ikienda kwa Abdul Swamad Kasim. Sikazigori ameingiza naye ndani sasa kule kumtoto Ali Hamisi Fadhili anaipiga kubwa na kwenda nje. Goal kick kati Chalamanda naye anaitwa tena juu kule, Materema ameikosa. Punguza moja moja ile, anaiongezea mwendo Ali Hamisi. Nafasi nzuri sana kibendera iko chini, nafasi ile kwa Eagle Stars anafanya ndani ya boksi. Piga namna gani, anapiga kijishuti kidogo kile. Kwa nafasi nzuri sana ile kwa Eagle Stars, bado rudisha ndani tena Onesmo. Mambo yake sawa sawa. Hii ndio nafasi adhimu ambayo aliipata vijana wa Eagle Stars ndani ya boksi kabisa ile, lakini shuti lake alikuwa na nguvu kabisa Kennedy Faustin Bago, mshambuliaji ambaye kwa magoli kwenye timu hii kwenye ligi anashika namba 2, mwenzake ambaye anaongoza kwa ufungaji. Mwamuzi anasema subiri kwanza, ana kuna jambo, kama sio gloves basi viatu, na ni kiatu kile inaonekana anaomba kutoka nje tu mpira unaanza. Na wewe ndio kipa. Kipa yuko sawa sawa kwenye mguu wake. Balisha upande kule Kindema Salum, arudisha tena Kindema, ameweka pembeni kule kwa Captain Azizi Mashaka, anaitanguliza tena ndani kule, nafasi kwa Eagle Stars. Cheza uzuri goalkeeper. Amechezewa 1-2 tena Luhende. Ameitoa, amechezwa tena 1-2 David Luhende ndani ya boksi. Dala Seseme. Seseme ametumbukiza ndefu ndani kule. Goal! Offside. Offside ya pili Kagera Sugar. Na lakini alifunga mwenye namba 25 Kapama ndo alikuwa kwenye eneo la kuotea. Luhende amepiga ile, anababatiza ukuta ule. Luhende anaipiga juu juu kule kwenye lango la Eagle Stars. Nyepesi ile kwa goalkeeper Aziz Hashim Kambi. Piga kubwa mbele huku Anzi. Mwalianzi anapiga chini chini na kauzuri anakamata goalkeeper Aziz Hashim Kambi. Madi Kasim anaipiga kubwa na kwenda nje. Kule bado anaweka ndani kumtafuta Nasoro Kapama. Kapama anaitumbukiza ndani kule, anacheza na white goalkeeper Aziz na Abdul Swamad Kasim. Anachezea 1-2 tena Abdul Swamad. Mwamuzi anasema kabumbu hiyo ni Yusuf Muhilu. Anachezewa ndivyo sivyo. Nataka kupiga chenga watu wengi ile kugomewa. Mweta Gereza anatumbukiza ndani kule, kauzuri goalkeeper Aziz Kambi.
Mbona mpaka sasa tuna magoli machache. Tumbukiza ndefu ndani kule, kimo kimemgharimu Kindema Salum, anachezewa foul. Kwa chini Kindema Salum Musa, wakipata free kick vijana wa Eagle Stars. Kaonekana kupata ndio pasi yenyewe iliyotolewa na Mwalianzi. Nassor Kapama akaenda kumalizia tu kwa kifua ile. Golikipa akipishana timing yake na mpira. Goli pekee ambalo linaendelea kudumu. Muda wote itakuwa ni mapumziko. Naam. Dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika, Uwanja Uhuru Dar es Salaam, goli pekee. Tumweke Saadati na nguo. Naam, kipindi cha pili ndio hicho kimeanza na filimbi ya mwamuzi Nasoro Mwinchui ikiashiria kwamba Eagle Stars wana kazi ya kufanya. Mimi ni Pascal Kabombe, twende kwenye kipindi hiki cha pili tuone mambo yatakwenda sawa sawa kwa Kagera Sugar kama ambavyo wameanza kipindi hiki. Galula tumbukiza ndefu ndani kwa lango la timu ya Kagera, cheza goalkeeper anamtoka. Foul. Ipo chini Ramadhani Chalamanda goalkeeper. Cross nzuri ile kipigwa na Hamisi Adamu Mgalula. Goalkeeper karuka tana iwani kule na mchezaji ule na nguo. Saadati na nguo anatafuta nafasi ya kupiga, penda nje goal kick. Mwaita anaitumbukiza ndefu ndani kule, Mwilu anagonga kichwa kile, anapenda nje. Goal kick. Alitumbukiza ndefu ile Mwaita Gereza na ikamkuta Yusuf Mhilu. Kile lango likawa dogo kwake. Weka pembeni kule kwake Mhilu, anaingia ndani ya box ile. Piga nje. Goal kick. Itangulizwa nzuri sana ile Yusuf Mhilu. Akaituliza ikadunda akakunjuka shuti ile, lakini goli likawa dogo tena kwa mara ya pili. Kana Kennedy Faustin Bago anaiweka tena pembeni. Bwire tumbukiza chini chini, nafasi ile kwa vijana wa Eagle Stars, atafanya nini? Babatiza ile. Galula anaijaza ndani huku, kama hata uzuri golikipa Ramadhani Chalamanda. Mwalianzi. Mwalianzi cheza na Luhende. Luhende aitumbukiza ndani kule, anagonga kichwa na kwenda nje. Goal kick. Justin Manyaka anaingia kuchukua nafasi ya Mustafa Yusuf, wanaamua kuongeza forward. Justin Manyaka. Galula. Luhende anaitumbukiza ndani kule na kuna mtu yote anaigusa. Hassan Mwaterema. Mwaita Gereza anaijaza hivyo ndani, lakini wanaondosha Eagle Stars. Kapama kama hata goalkeeper. Badiliko mengine tena kwa Kagera Sugar, Faisal Nasoro anaingia nafasi ya Hassan Mwaterema. Anaitumbukiza ndefu ndani kule sasa kumtafuta Mhilu. Anaiacha ile, piga kubwa na piga nje namna gani? Saadati na nguo. Ilitumbukizwa nzuri ile kwa Mhilu. Akaona amebana akaiacha kwa dogo Sadat. Kapiga juu. Moja nafasi nzuri ile. Kagera Azizi. Abdalla Seseme. Seseme anajaribu mwenye shuti ile. Gonga mwamba. Kona. Alikunjuka ile Abdalla Omar Seseme. Ilimparaza mtu kidogo. Ikabadilisha uelekeo kiduchu. Gereza itumbukiza ndani kule. Bado anagonga, anapata goli la pili. Anaimalizia beki wakati Yusuf Mlipili. Yusuf Mlipili akiandika goli la pili kwa wanankurukumbi Kagera Sugar. Kumalizia kona ile. Yusuf Mlipili anaipatia timu yake goli la pili kimalizia kona.
Vijana wa Eagles sasa mlima unazidi kuongezeka kimo. Nipige na Mwaita Gereza. Yusuph Mlipili akaunganisha na mabega na kichwa kupeleka mpira ule moja kwa moja nyavuni. Alijitahidi kuruka kwelikweli Azizi Hashim Kambi, lakini kidogo mkono wake ukawa mfupi. Kwenda nje Yusuf Muhilu, naingia Eric Mwijage. Luhenda anaitumbukiza tena ndani kule sasa. Mwijage anaitumbukiza ndani kwa nafasi ile kwa Nasoro Faisal, apiga hewa. Wanaondosha Eagles. Bado Mwaita Gereza anaipiga moja kwa moja, Mwaita anacheza na utoa nje goalkeeper Aziz Hashim Kambi. Mchezo 1-2 moja nzuri sana ile. Akakunja ile Eric Mwijage. Lakini akati ataka kumalizia Nasoro Faisal kutana na Munda ile. Shuti la Mwaita Gereza likipanguliwa na David Luhenda, anajaza ndani kule, lakini anakaa uzuri, anaondosha Furaha Yahya Tembo. Dala mfuko. Eric Mwijage. Nini bana zagazaga Faisal, cheza goalkeeper. Bado Eric Mwijage anapiga juu. Goal kick. Furaha Tembo ameingia na kutolewa. Hapana, amebadilisha Mwijage. Za ndani kwa Seseme. Naweka nafasi sasa ile kwa Faisal Nasoro. Anafanya nini Faisal? Faisal Nasoro. Kosa bado. Nafasi nyingine tena kwa Eric Mwijage. Mwijage na babatiza bado. Faisal. Ile ajilaumu mwenyewe. Ile ajilaumu mwenyewe. Ilikuwa nafasi nzuri sana ile kwake. Leo ana bahati. Kwa mbali anasikika kocha. Haya, atafanya nini? Eric Mwijage anaiacha ile kwa Sadati, cheza golikipa na ukamata ule. Azizi Hashim Kambi. Sadati na nguo. Sadati anaingia nao kwenye boksi. Sadati anamfinya mtu ndani ya boksi, bado ana nafasi nyingine. Sadati anaitenga ile kwa Mwalianzi na kaa uzuri na kamata golikipa. Kwa moja kali sana ile. Akatengiwa mtu lakini hapo kwenye eneo zuri zaidi la kumalizia. Grayson Mwajombe wanamuita Jombe Nyang'au, hapa akakutana na wenzake. Mwanyang'au anajaribu na kaa nzuri anapata goalkeeper ile Chalamanda, lakini amegongana pale na Kennedy Faustin Bago. Yupo chini Bago, lakini pia Chalamanda yuko chini. Huenda anamuuliza vipi? Utumbukizwa ndani ule mpira uko na zaga zaga hauna mwenyewe. Na amekutana na nge kwa chini ile. Almanusura Mlipili angeukamata ule. Aliwahi kumpiga mtu kanzu, lakini kipa akakamata akaacha mguu chini. Ikawa kosa lingine la mwaka kwake. Lakini amenyanyuka kwamba anaweza kuendelea. Ndosha Seseme, kipa ametoka, ameachwa ile sasa na Sadati. Sadati anampiga tena chenga nyingine golikipa Sadati na nguo. Kipa hayupo. Sadati na nguo anaokoa beki ule kona. Kaa uzuri Rogers Mhando anaokoa. Ilikuwa moja nafasi nzuri sana amepata hapa. Kipa alitoka ya kwanza akapigwa chenga. Alivyomfuata Sadati na nguo akampiga chenga nyingine tena ya pili. Lakini Rogers Mhando alikuwa tayari kwenye eneo la kulinda lango lake. Niko hurumia. Naam. Dakika 90 zimemalizika na moja kwa moja Kagera Sugar wanaingia kwenye lile kundi za timu 16 bora wakienda kucheza hatua ya mzunguko wa tano au raundi ya tano, wakisubiri mshindi wa siku ya Jumamosi kati ya African Lyon Alwatan Ngoda. Na hizi ndiyo takwimu. Yes, Eagle Stars na Kagera Sugar ikionyesha kwamba magoli ni 2 kwa Kagera Sugar, 0 kwa Eagles. Mashuti yaliyokwenda kwenye lango ni 2 kwa 9 Kagera Sugar. Off target ni 6 kwa 10. Kona imepigwa 1 na Eagles, wakati Kagera wakipiga 5, fauli ikiwa ni 21 kwa 21, wamelingana hapo. Kuotea ni mara 3 dhidi ya mara 8 za Kagera Sugar. Kadi moja tu ya njano ndio ilitoka na hakuna kadi yoyote nyekundu. Umiliki wa mpira ukiongezeka kwa Kagera Sugar mpaka kufikia asilimia 59 kutoka 52 za kipindi cha kwanza, na zikishuka kwa Eagles kwa asilimia 41 kwa kiachwa hivyo. Mimi ni Pascal Kabombe, Eagle Stars 0 Kagera Sugar magoli 2.